Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu katika riwaya yetu inayoitwa Mimi Naitwa Gama, iliyoandikwa na mwandishi Fabian Bebuya, anayepatikana kwa namba 0621567672 na inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club inapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Lakini pia waweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe simuliziclub@gmail.com au simu namba 0743217523. Karibu. Mimi naitwa Gama, sehemu ya 4. Mimi binafsi nilishangaa sana kwa sababu nilijua kwamba ni lazima angesoma mambo ya biashara ili aje kuendeleza biashara alizokuwa ameachiwa. Lakini kwake ilikuwa ni tofauti. Sikutaka kuingilia maamuzi yake. Rasmi tulianza kuishi kama mume na mke. Nisijue ni kipi ambacho kinaendelea huko chuoni ambako alikuwa anasoma. Ningejulia wapi mtu ambaye sikuingia hata darasa moja? Zaidi ya juhudi tu za familia yake kunifanya nikajua kusoma. Huko aligeuka kuwa kitega uchumi kwa wadada wa mjini. Akawa yeye na wao, wao na yeye. Pesa zilimdanganya, akaziona kwamba ni nyingi sana, hazitaisha. Nilikuwa namshauri sana kuhusu matumizi ya pesa, lakini mwenzangu alianza kubadilika ghafla bila sababu ya msingi. Angemaliza siku mbili hajarudi nyumbani. Ukimuuliza basi unajibiwa kashfa kama sio kipigo, huku akidai kwamba yeye anakesha na wenzake kusoma. Hivyo nisimfuatilie sana. Kama nataka na mimi kwenda kusoma, basi tuwe tunaongozana wote. Ningeongea nini tena binti nisiye na kwetu? Nilitulia tuli kama maji mtungini yakiwa yanamsubiri mnywaji ajikadirie kadiri ya uwezo wake yeye. Dunia tambara bovu mwanangu, ukishindwa kulitunza likiwa jipya, abadan likilaluka hutatamani kuwa nalo karibu. Hivyo ndivyo watu wanavyoyaharibu maisha yao wenyewe. Baba yako pombe ilikuwa rafiki yake na wanawake, huku akisingizia masomo yanambana sana. Sio hayo tu, bora hata ningejua mengine ili nimsaidie kwa ushauri. Ile miaka mitatu ambayo aliitumia kuishi kule chuoni na kusoma ni miaka ambayo ilimuingiza kwenye wimbi la umasikini rasmi. Hakuna siku ambayo niliumia sana kama siku ile niliyokwenda kwa ajili ya mahafali yake ili kumpongeza mwanaume wa ndoto zangu. Kitu cha ajabu nilichokiona, alikuwa na wanawake wengi sana, kiasi kwamba pale alinitambulisha kama mdogo wake wa damu na sio mke wake ambaye anaishi naye pamoja. Nililia sana siku ile, ila ningefanya nini mkiwa mimi? Sikuwa na usemi mbele ya shababi kama yule ambaye pesa zilikuwa upande wake. Baada ya kuyamaliza hayo masomo yake, licha ya kutofanikiwa kuniomba hata msamaha wa mambo yote ambayo aliyafanya mbele ya macho yangu, nilikuja kugundua kwamba mali zote alikuwa ameziuza, na ndio hayo maisha ya kifahari ambayo alikuwa anaishi na hao wanawake zake baada ya kuwa na pesa nyingi mfukoni kwake, huku mimi nisijue lolote lile. Ilikuwa imebakia nyumba moja tu ambayo tulikuwa tunaishi kwa wakati huo, pamoja na magari ambayo huenda aliyatumia kama geresha ili nisijue kwamba anauza mali zingine zote ambazo alikuwa ameachiwa. Sasa ningejulia wapi na nyaraka zote alikuwa nazo yeye? Wallahi nisingeweza. Ile siku nikiwa na uchungu mkubwa kwa kumshangaa mwanaume ambaye nilikiri kutoka moyoni mwangu kwamba nampenda sana, namna alivyowehuka, niliamua kumkalisha chini na kumpa elimu dunia. Mimi nimeikosa elimu ya darasani mwanangu, ila elimu ya mtaani nimejifunza nikiwa bado mdogo sana, kwa sababu huenda sababu ya maisha ambayo mimi nimeyaishi yamenikomaza na kunipa funzo ambalo naishi nalo mpaka kesho, ambayo siijui kama nitaivuka salama. Taratibu maneno ya mama yangu yalinifanya na mimi nijisikie vibaya.
Nikajikuta natokwa na machozi, kwani muda wote huo alikuwa ananisimulia huku akiwa analia. Masikini mama yangu. Alitamka kuhusu kesho yake, kesho ambayo ni kama aliitabiri, kwani kesho yake ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kwenye maisha yangu kumuona mama. Ah, uko wapi mama yangu? Mwanaume huyo hohehahe ambaye alijitambulisha kwa jina Gama alikuwa anaelezea kwa uchungu namna alivyomkosa mama yake, ikiwa ni siku moja tu tangu mama yake ampe historia nzima ya maisha yake. Alijifuta chozi lake na kutamka, we mzee, ulaaniwe huko uliko, lilaaniwe jina lako, natamani ungekuwa hai nikuue kwa mara ya pili, baradhuli mkubwa wewe. Aliongea kwa uchungu mithili ya tusi ambalo samaki huwa analitoa kwa mwenye ndoano pale ambapo anakuwa amenasa kwenye chambo, halafu kwa bahati akabahatika kujinasua kutoka kwenye huo mtego. Mwanangu, nisikilize kwa umakini. Maisha hayakupi unachokitaka wewe, bali maisha yanakupa kile unachostahili. Hivyo, kabla ya kumlaumu mtu au Mungu kwa kutokipata kile ambacho unakitaka, angalia kwanza, je, hicho kitu wewe ulistahili kukipata? Kama unaona haukustahili, basi usimtupie lawama yeyote yule. Zaidi unatakiwa ujilaumu sana wewe mwenyewe kwa kushindwa kukipata kile ambacho wewe unakistahili. Hii ni kauli ambayo imenifanya mimi ndo nijione mzembe wa maisha yangu mwenyewe. Lakini kuna binadamu sintoacha kabisa kumchukia na sintoacha kabisa kumlaumu. Huyu ni baba yangu mzazi, mwanaume ambaye mimi namchukia kuliko hata ninavyouchukia umaskini wangu. Ndiyo, umaskini wangu mimi Gama. Ile ni siku ambayo licha ya baba yako kwenda shule, nilimhakikishia kwamba kunayo ya dunia ambayo yeye bado alikuwa mgeni. Hakujua ulimwengu jinsi ambavyo huwa unawafunza wasiofunzwa na mama zao. Mimi nilikuwa nishafunzwa na huo ulimwengu, ila ya walimwengu yalikuwa yananishinda. Nilimwelekeza kwa upole, kwa kuwa bado sikuwa na uwezo wa kumwacha, kwani nilihisi bado nina deni kubwa sana kutoka kwa mama yake aliyeniokota kipindi ambacho kila mtu alinikataa kabisa kwenye hii dunia yenye watu zaidi ya bilioni 7. Mwanangu, nilimwelekeza namna watu wenye mali wanavyojisahau sana kuhusu kesho yao, ila sisi maskini huwa tunathamini kila shilingi iingiayo kwenye mifuko yetu, ila kwao ilikuwa ni tofauti, kwani kwenye maisha yake yote hakuwahi kujua nini maana ya neno njaa wala shida, tofauti kabisa na sisi. Ila jibu ambalo aliishia kunijibu yeye ni kwamba zile mali hazikuwahi kuwa zangu na wala hazikunihusu. Sasa kwa nini nizipigie jicho na kuanza kuzitamani? Yeye ndiye ambaye alikuwa na maamuzi juu ya nini cha kuzifanyia, na isingekuwa vinginevyo. Mimi nilitakiwa kusubiri tu nini hatima ya mwisho wa zile mali. Niliduaa mtu ambaye nilijitolea kumpigania kwa ajili ya faida yake mwenyewe, leo hii anadai kwamba nazitolea jicho mali zake. Nilishangazwa sana na ile hali ambayo mpaka leo nikikumbuka huwa moyo unaniuma. Hainiumi kwa sababu ya matusi ambayo niliyapata, hapana, maana nilikuwa nimezoea sana kutukanwa na walimwengu. Ila iliniuma mtu ambaye alikuwa ananitamkia maneno yale. Basi mimi kijakazi wa Mungu nikaamua nikae kando ili nisimharibie mwenzangu mipango yake. Ile ilikuwa ni kama ruhusa kwake, kwa maana alianza kulewa hadharani, tena mbele yangu bila kuogopa kitu. Alianza kuuza magari mbele yangu, maana sikuwa na cha kumwambia tena. Hatimaye ilifika hatua ambayo ilinifanya nikamshangaa zaidi ya pale mwanzo. Ni siku ambayo tulikuja kutolewa ndani usiku wa manane na mtu ambaye alidai kwamba alimkopesha pesa bwana yule, ila muda ambao waliahidiana kuilipa alishindwa kufanya hivyo, na kitu pekee ambacho alikuwa amekiweka kwenye mkono wa yule mtu ilikuwa ni hati ya nyumba.
Nililia sana siku ile. Niliona kama vile nilikuwa ninalaana kwenye maisha yangu, kama sio mikosi kabisa. Ni nini kile ambacho nilikuwa nakipitia mimi? Mbona ulimwengu ulikuwa unaniadhibu sana kiasi kile? Ina maana kwamba mimi ndiye yule aliandikiwa kuteseka maisha yangu yote? Ina maana mimi ni yule ambaye hata kaa afurahie hata sehemu ndogo ya maisha yake? Nilitamani kumwacha kabisa mwanaume yule na kwenda kuishi mbali, lakini ningeweza vipi kumwachia ule mzigo peke yake? Nilimpenda, ndiyo, nilimpenda tena sana, ila haikuwa sababu ya mimi kushindwa kuachana naye. Nilikuwa naogopa kitu kimoja tu, kumwacha. Kila nilipokuwa nawaza kuhusu mama yake, nilikuwa naishiwa nguvu. Namna walivyonilea kama mtoto wao, vipi kama nikimwacha mtoto wao kwenye wakati huu wa matatizo? Mizimu yao itaniacha salama kweli? Nadhani hawataweza kunisamehe kabisa. Naona huu mzigo ni wangu na napaswa kabisa kupambana nao. Maisha yalikuwa magumu sana, maana baba yako alianza kuzurura huku na huko, akawa mlevi wa kupindukia isivyo kawaida, na majukumu yote nikawa nahakikisha nayatimiza mimi. Nilikuwa nasali sana na kumwomba sana Mungu aniepushe na ile mitihani mizito ambayo bila kujua kama anahusika au hahusiki, basi moja kwa moja niliamua kumtwisha shetani mzigo kwamba ndiye ambaye alikuwa anahusika kwenye kuleta ugumu wa maisha yangu. Japo kuna muda niliona kabisa hata shetani mwenyewe namuonea tu, maana kuna vitu ni kama hakuhusika, ila sikuwa na namna, ilibidi mzigo au bebe yeye. Kwa akiba ndogo ambayo nilikuwa naitunza, basi mimi nilifanikiwa kupanga chumba kimoja ambacho ndicho tulikuwa tunaishi na baba yako. Hakuwa mtu wa kuwaza mambo ya maana zaidi ya kwenda kulewa na kurudi huku akidai chakula. Alikuwa kama mtu ambaye alichanganyikiwa, na kila nilipokuwa namuona basi nilikuwa nalia sana. Ungemuona zamani alivyokuwa mwanaume safi na hali ambayo alikuwa nayo kwa wakati huo, basi ungemuonea sana huruma. Maisha yaliendelea mpaka pale ambapo nilimshauri sana, na ndicho kitu pekee aliwahi kunisikiliza kwenye maisha yangu peke yake mpaka leo hii ninavyoongea na wewe. Mali zote ambazo alikuwa nazo, alichoishia kukipata ni kufanikiwa kusomea ualimu tu. Kupitia hiyo elimu yake nilimshauri kwamba ni bora atafute kazi, maana maisha yanazidi kuwa magumu sana. Hivyo kama akipata kazi, angalau maisha yatakuwa na unafuu. Akiba ambayo nilikuwa nayo ilikuwa imeanza kuisha, na sikuwa na utaalamu wa kibiashara yoyote zaidi ya vitumbua ambavyo niliwahi kuuza tangu utotoni. Hiyo ndio siku ambayo alikubali nimshauri, na akadai kwamba anajivunia kuwa na mke bora kama mimi. Ndio siku pekee ambayo alinionyesha mapenzi ya dhati tangu aanze kubadilika. Hatimaye alianza kufanya maombi ya kutafuta kazi, na alibahatika kupangiwa kituo cha kazi hapa Tandale, ambapo wewe unapajua kama nyumbani. Tulikaa kwa muda mrefu sana, huku mimi nikiwa najifunza ushonaji nguo, mpaka nilipoona kwamba sasa naweza nikafanya kazi zangu. Nilimwomba baba yako mtaji, alininyima kabisa. Kupata kwake kazi kulimfanya lile pepo la chuo limrudie tena, kwani baada ya kupokea mshahara basi nyumbani nisingemuona kabisa hata siku mbili. Ikawa ni yeye na jiji, jiji na yeye. Nikawa naletewa kesi nyingi sana za yeye kutoka na wake za watu ambazo ziliniumiza sana, lakini hata hakujali kabisa. Mitaa ambayo tulikuwa tunaishi sikuona kama ni sahihi sisi kuendelea kuishi, ukizingatia nilijua muda wowote tunaweza kuwa na familia kubwa. Ilikuwa ni lazima watoto waishi sehemu ambazo hata maadili yake ni makubwa sana kwa ajili ya baadaye yao nzuri. Hivyo nilimshauri baba yako tuhame, huku yeye angekuwa anakuja tu kazini. Lakini aligoma kabisa kunisikiliza, huku akidai kwamba yeye ndiye baba mwenye nyumba na kila kitu kuhusu maamuzi ya nyumba basi kipo chini yake. Ningefanya nini mwanangu? Mimi sikupenda kujikweza, nikaamua kukubaliana na kila kitu. Zawadi pekee ambayo namshukuru Mungu niliipata kutoka baba yako ni wewe hapo.
Baada ya mimba yako alinichukia sana. Aliniona kama mimi sio mwanadamu, ila mimi moyoni nilikuwa nina furaha sana isivyokuwa kawaida, kwani niliona nitapata mtu wa kunipa faraja. Siku uliozaliwa wewe ndio siku ambayo mimi nilianza kumsahau yule mzee kwenye moyo wangu. Sikuwa na kikubwa, ila mwanangu usingenishinda kukulea. Maana nakumbuka hata yeye baada ya kugoma kabisa kunipa pesa kununulia cherehani na kupata ofisi yangu, nakumbuka nilimfuata mama mmoja na kumpigia magoti kwamba nifanye kazi ofisini kwake kama msaidizi wake mpaka pale nitakapokuwa na ofisi yangu. Nashukuru sana yule mama alinisitiri, hivyo nikawa sina wasiwasi sana kuhusu hela ya kula na mahitaji madogo madogo. Kuzaliwa kwako kulinifanya niache kabisa kumfuatilia. Nilimwacha aishi maisha anayoyataka mwenyewe. Kama angerudi nyumbani ni sawa, na hata kama asingerudi ingekuwa ni sawa pia. Cha maana alichagua maisha hayo mwenyewe. Mpaka umefika umri huu, baba yako hajui hata gharama ya shati lako la mwilini, zaidi ya kujali mambo yake tu na wanawake ambao kwake ameamua kuwapa kipaumbele zaidi hata ya familia yake. Mimi siwezi kumlaumu sana kwa sababu ni pesa zake na maisha yake yeye. Simpangii matumizi yake, ila kitu kimoja ambacho niliapa kutokifanya kwenye maisha yangu ni kumwacha yeye, kwani nahisi kama hilo ni jukumu langu la maisha ambalo niliachiwa na wazazi wake. Mama yangu alikuwa ananiambia mambo makubwa sana siku ile, tofauti kabisa hata na umri wangu. Ila kama ningejua kwamba mama yangu alikuwa ananiaga siku ile, basi huenda ningeitumia vyema ile nafasi kuwa naye siku nzima. Lakini ningejuaje wakati ni mama yangu na nina uhakika kwamba kila siku lazima nimuone? Sikuwa na shaka bila kujua kwamba nisilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mama yangu licha ya kunipa historia ambayo ilinifanya nikayajua maisha yangu ya nyuma, lakini nilijua kwamba kuna mambo ya aibu kuhusu baba ambayo hakuniambia. Najua huenda alikuwa anamlinda mumewe au kunifanya nisiwe na chuki zaidi ya baba yangu, zaidi ya yale aliyoniambia. Lakini mimi sikuwa kipofu. Kuna mambo nilikuwa nayashuhudia sana kwenye ile mitaa ambayo ilikuwa michafu sana, huku watu wakiwa hawajali kabisa kuhusu takataka ambazo zilikuwa zinazagaa mtaani, wakaamua na wao kuwa wachafu vile vile. Baba yangu alikuwa mtu mwenye dharau sana kwa mama yangu na hata mimi mwenyewe. Nilikuwa najua tu kwamba huyu ni baba yangu, ila nina uhakika hata miaka yangu ungemuuliza asingeweza kabisa kukuambia. Huyo ndiyo mwanadamu ambaye mimi nilipaswa kumuita baba. Inachekesha sana, japo haya mambo hayawezi kukufanya ukawa na tabasamu kwenye uso wako, japo yanachekesha. Maana mimi kila nikijaribu sana kucheka, chozi lisilo na mfutaji lanitiririka mashavuni mithili ya chemchemi ya maji itwavyo maji ya kutosha wakati wa masika. Licha ya dharau zake ambazo zilikuwa zimevuka viwango, lakini pia baba yangu alikuwa anabadilisha wanawake kila saa, tena mbele yangu mimi mwanaye. Sijui kwamba alikuwa anafikiria kitu gani na kuhisi mimi najifunza nini. Nilikuwa mtoto mdogo, ila nilikuwa namshangaa sana yule mzee aliyepata kuitwa Jumbe, huku mama akilinakshi jina lake kwa kumuita Jay. Naweza kusema mzee huyo nilianza kumchukia moyoni mwangu tangu zamani sana, kabla hata ya kutamka kwa mdomo wangu kwamba namchukia sana hadharani. Licha ya mama kumfichia baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nayajua, haikunifanya nimuone mzee huyo upande ule kwamba hana hatia. Kwangu alikuwa ni chui, chui ambaye ngozi ya kondoo ilimfanya awe anaonekana asiye mwenye hatia, hususan kwa wale watu ambao walikuwa hawamjui. Nikiwa kwenye tafakari ya kumwazia bwana yule ambaye kibaiolojia alikuwa ndiye baba yangu, mama yangu alinitoa kwenye yale mawazo ya kukusanya hasira za kumchukia maisha yangu yote yule mzee. Aliniambia kwa upole sana kwamba, mwanangu, naomba unisamehe sana kwa kukuambia mambo makubwa ambayo huenda yapo nje ya umri wako, ila kamwe usije ukamchukia baba yako. Wanadamu tunazaliwa ili tukosee, kisha tujifunze kwa yale machache ambayo tunahisi tupo sahihi, lakini kila siku tunayokosea. Ila ukiona mtu anakosea kila siku, hataki kujifunza kwa kosa lile lile, basi Mwache, pabaya panamwita. Usijiumize kumchukia, bali acha yeye ajichukie mwenyewe kwa makosa yake yale yale yaliyomfanya ajihisi kwamba yupo sahihi. Ndugu msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Mimi naitwa Gama. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili tuendelee kuburudika. Asante.